Kuna muda anatufuatilia, tuongeze mwendo kidogo.
Wewe. Wewe mbwa. Nimeshakuona. Hapo kwanza unataka kunikimbia mpumbavu. Kunya, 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 kunya. Mbwa. Mpuuzi wewe. Wewe unanichukulia mimi bongolala, si ndio wewe mbwa? Cho. Naongea kama Father House. Kama unabisha sema. Mpuuzi wewe. Cho, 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 cho. Nataka hela yangu.
Nisikilize mzee wangu.
Sawa.
Mimi najua kabisa kwamba unanidai. Na wewe mwenyewe unajua tena harakati zangu za kazi.
Ndio.
Bado sijakamilisha hela, lakini nikikamilisha mimi mzee nakufuata mwenyewe.
Koma, koma, koma. Mzee babako. Nakwambia tena. Mzee babako mzazi uliyemwacha mkoani kwenu. Sawa? Kila siku unaniambia nije nyumbani kwako. Nikija sikukuti. Nikija sikukuti. Juzi unanitumia message, nije jana. Jana unaniambia tena nije usiku. Mimi mwana mchawi mbwa. Kesho jioni mbwa. Usipoleta yangu nakupa notice. Nini? Ngoja, inaitwaje ile? Ile ya kuandikishana kwa mwenyekiti. Notice, notice. Utajua mwenyewe mbwa. Nakupa notice.
Usifanye hivyo mzee wangu. Naomba nisikilize. Usifanye hivyo please.
Hakuna. Nakupa notice.
Mzee nisikilize, mimi nitajitahidi. Nipo chini ya miguu yako, nitajitahidi mzee wangu. Yaani mpaka inapofika kesho jioni hela yako nitakupatia.
Na nikija kesho nisipokuona hela yangu, nisipoikuta, kile kibulututi chako na kitupa nje.
Mzee wangu usifanye hivyo. Mimi nitajitahidi, yani nitajitahidi kadri ninavyoweza. Pesa yako mimi nakuletea.
Nakwambia tena, narudia tena, mzee babako. Sina uzee wowote, handsome boy. Mimi ndo handsome boy wa mtaa.
Sawa, lakini naomba nisikilize kitu kimoja basi.
Sawa, ehe.
Mimi nakuelewa, najua kabisa kwamba unanidai.
Oh, mbona tufuatilia sana muda mrefu vipi?
Hamna bro, mimi kupo napita tu.
Eh?
Kupo napita tu hivi yani.
Apita basi. Pita.
Vipi mwanangu, mbona sikuelewi leo, mbona mapema sana? Sijakuzoea mwanangu.
Kweli mizi. Yaani uhalisia mimi sio wa kawaida kujaga mapema nyumbani kama hivi. Ila Malaika ni wa kuwa naye makini sana.
Kwa nini?
Yaani situation nilomkuta nayo Malaika na tunavyomjua ni vitu viwili tofauti kabisa.
Kwa nini?
Najua hata nikikuelezea sasa hivi utaniona kama naongopa. Ila Malaika leo nimemuona anashuka kwenye gari tena na bodyguard. Malaika huyu tulimpokea sisi. Kwa jinsi jamaa anavyomkea, Malaika anaonekana ni mtu mwenye wazifa fulani.
Wewe mwanangu wewe, Malaika huyu ni mjua mimi. Malaika wa mati, si ndio?
Ndio huyo huyo.
Ah. Au umemfananisha mwanangu?
Kwa macho yangu mawili nimemshuhudia mwenyewe anashuka ndani ya gari na bodyguard nyuma. Si unanielewa ndugu yangu? Sasa nataka nikwambie kama ndugu yangu, Malaika ni wa kuwa naye makini sana. Asije akawa kitengo.
Maana wapelelezi wanajifanyaga ni watu wa chini sana ili kufanikisha jambo wanalolitaka.
Hapo mwanangu kama kweli vile. Maanake huyu demu tukimuuliza nyumbani kwao wapi, hataki kusema. Yaani anatuambia maisha hapa mtaani tu, hapa mtaani tu. Nyumbani kwao hataki kusema. Unasikia mwanangu? Bila kuchelewa sasa hivi twende kwa mate tukamwambia yule ni mwanetu mwanangu.
Ya, ila unajua nini? Ikiwezekana au kama vipi tuondoke tu sasa hivi. Itu
Ndio, hamna kupoteza muda.
Nishawaambia mwanangu, haya maneno yenu acheni masiala. Mnaleta maneno ya ajabu ajabu kwa nini sasa?
Wewe tufike hapo.
Haya sasa.
mimi nilikwambia humo ndani hayupo. Alafu unanichukulia mimi sijui ize. Gonga ndani kama atatoka sasa.
Hayupo, mnagonga nini? Tuondokeni, hayupo.
Oya, alikuwepo humu ndani, mimi nimemwacha sio muda mrefu.
Simesema hayupo.
Mbona mnakuwa mna maneno ya ajabu ajabu hivyo?
Sikia blaza ninachokwambia. Mimi kwa macho yangu mawili nimemshuhudia anatoka ndani ya gari. Tena kafanya kushushwa na bodyguard ninapokuambia. Gonga humo ndani kama atatoka. Mimi nakwambia kitu ambayo
Sikia, msibishane, mlango umefungwa hata hayupo.
angalia, wewe ulimwacha mtu ndani, mbona sasa mlango upo umefungwa hapo sasa?
Oh, na hakika na unachokizungumza?
Blaza, mimi ni rafiki yako. Yaani ninapokuambia nimemshuhudia malaika anashuka ndani ya gari. Tena na bodyguard ninapokuambia. Na sio kushuka tu, mimi nimemfuatilia mpaka kuna sehemu wewe umempokea kama chokola mtaani. Nakwambia usikia nikwambie blaza. Siku zote wapelelezi unajua hawajagi kwenye na uhalisia uliokuwa mzuri. Huyu na sasa anaweza kama mpelelezi ujue huyu.
Ndio hivyo mwanangu bwana, sio wasiwasi, ni ukweli huo, ndio hivyo yani.
Unajua kwa mimi yaani bado hainiingia akilini mwanangu. Da.
Na kile tukikuelekeza utakuwa
Haya sasa endelea kuongea.
Hamna.
Muendelee na maneno yenu. Haki mimi ninavyowaambia jamani, yupo ndani hamuelewi. Yupo ndani hamuelewi. Haya endeleeni.
Mizi. Twende wewe basi tutakuja kuongea basi hata kesho vizuri maana kuna kazi tumeiacha pale kwa nani sina.
Mshaanza unafiki washikaji zangu.
Hamna.
Unajua nyinyi washikaji zangu mshaanza unafiki.
Ngoja basi tutawasiliana basi.
Malaika mama, mambo.
Poa, vipi?
Shwari. Eti ulikuwa umetoka siku ya leo?
No. Sijatoka leo, nimeshinda ndani. Milo, nakusikiliza. Niambie ulichonitia hapa.
Sawa. Alright. Nilichokuitia hapa, yule mpuzi wako kodi imeisha, mbwa. Kwa hiyo na jambo hilo moja, nataka niwafukuze wote, ila wewe utabaki kwa sharti hili moja, uwe bebe. Na kuhusu pombe, kisungula kisungula mimi nitaacha, fegi vyote hivi mimi nitaacha kwa sababu yako. Na nakwambiaje, ukinikubalia na kutoa kwenye haya maisha ya kwenye kichochoro hicho chumba changu mwenyewe, lakini nakijua kama kichochoro. Sawa, twende ukale maharage ya nazi kwa Makibonge, chapati za mayai.
Milo, umemaliza?
Ndio bado nimeweka kituo.
Ukiendelea na mimi nitaendelea.
Nisikilize. Tena unisikilize vizuri. Sijui unanielewa. Cha kwanza, Mate mimi sio mpenzi wangu, wala hajanitolea mahali kwetu, wala sio mchumba wangu. Cha kukwambia tu ukome kumuita Mate mbwa. Sawa eh? Sijui unanielewa?
Ndio.
Yaani ukome kumuita nani? Mate mbwa. Mate ni mtu ambaye amenisaidia sana. Kwa uwezo ukatokea mpuuzi kama wewe ukamuita Mate mbwa.
Unafeli. Nakwambia unafeli. Yule anajifanya sijui ndo unamuita bla zako sijui nani yako. Hakuna lolote. Bla zako namuonaga anakuja hapa. Si anakuja hapa kuomba mashuka. Nisikilize. Unachelewa. Mimi ndo Father House. Ndio Father House upate kulala vizuri. Mjini kinachosumbua ni sehemu ya kulala tu. Kingine wewe mtoto. Baba mwenye nyumba huwa hajibishwi, mbwa. Na ukiendelea kunijibisha jibisha, ofa yangu niliyokupa nitaifutilia mbali huko. Mimi nimekwambia nataka niuze hii nyumba na kununulia gari. Twenda kuishi ile Kigamboni. Mjengo mwingine upo Kigamboni. Huu kama uchochoro. Na ukiendelea mambo yako, ofa yenyewe naifutilia mbali. Pumbavu, mbwa.
We Milo, nisikilize.
Alright. Ndio.
Mimi siwezi katoka na mpuzi kama wewe. Mbona unielewi?
Unachezea bahati mbwa wewe. Na nakwambiaje? Uende huko usirudi. Ukirudi mbwa huko unakuta nimepiga kufuli. Na wewe mpumbavu wako unamuita sijui kakako sijui mjomba wako. Mfupi kama kiburushuti, mfupi kama madumu yake anabeba ya maji, mpumbavu. Uishi huko huko mbwa. Na mkija kishangaa nikija usiku nakuja na kidumu cha petroli cha lita 5. Piga kiberiti mbwa. Si kwangu mwenyewe hii ya kwangu mwenyewe nyumba. Choma kiberiti na watu waliomo ndani humo humo wote mbwa. Nakwambia waki huko huko.
Sema mwanangu unazingua mwanangu.
Hamna.
Hamna nini sasa mwanangu, umenichomesha kule kule jamani, amini sasa hivi hatuamini. Sio kwamba niamini mimi mwenyewe, hata wewe hakuamini mwanangu.
Mimi nimemshuhudia mwenyewe kwa macho yangu mawili ninavyokuambia. Mimi naweza ngaja kukuongopea wewe.
Sasa mwanangu kama hujanidanganya pale mwanangu, ule demu ametoka ndani kabisa anaonyesha ametoka kulala afu unasema
Labda watu wanafanana sana. Yaani kama kufanana watu wanafanana kweli.
ah, mwanangu unazingua bana. Wewe pita na njia zako, mimi napita na njia zangu, tusifuatane asi.
Au sio mwanangu? Sasa unaanza kunikataa, si ndio?
Fuata mambo yako asi.
Baridi.
Baridi.
Wewe jua njia zako.
Poa.
Samuel, naomba unisikilize. Unamkumbuka yule kijana aliyekuwa anatufuatilia? Sasa basi, naomba udili naye kabla hajaribu mission yoyote. Sijui unanielewa? Yeah, naomba ufanye hivyo, majibu nipe leo leo.
Hivi kwa nini nashindwa kumwambia ukweli? Kwa nini nikifika pale mdomo wangu unakuwa mzito kumwambia? Hapana. Yatakiwa nijikaze. Mbona mwenyewe anaonyesha kuwa ananipenda? Si nikachelewa nikakuta mwana sio wangu. Hapa liwalo na liwe. Naenda kumwambia ukweli. Haijalishi atanikubali au atanikataa, ili mradi ajue ukweli wangu wa moyoni. Ngoja nimfuate.